Pride.
Zaidi. Tunaamini kwamba ukiendelea kutunza mazingira basi utahamasisha au mazingira ni mojawapo ya fakta ambazo zinasaidia uwepo wa mvua, na mvua inapokuwa ipo kubwa, basi tunaamini tunapata maji. Sasa maji yanasababisha uzalishaji wa umeme kuwa mwingi kwa jinsi maji yanavyokuwa mengi kulingana na mvua inayonyesha. Kwa hiyo utaona muunganiko uliopo ni mazingira, maji, umeme. Kwa hiyo mzunguko huo sisi kama TANESCO tunaona mazingira ni sehemu yetu. Kwa hiyo ni vizuri kupanda miti kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu waendelee kupanda miti na kutunza mazingira. Lakini tunapanda wapi? Tunapenda tunapokuwa tunapanda miti basi tupande katika mazingira ambayo hayaingiliani na miundombinu ya TANESCO, kwa sababu miti hii inapokuwa inaingiliana na miundombinu ya TANESCO inakuwa hatarishi zaidi, kwamba mtu anaweza kama amepanda chini ya miundombinu ya TANESCO na ule mti ukakua na pengine ukagusa labda nyaya zile, akajikuta pengine tunapata madhara mbalimbali ikiwepo ajali za umeme. Kwa hiyo tunahamasisha kupanda miti kwa ajili ya mazingira, lakini kupanda katika maeneo ambayo ni salama kwa ajili ya uhai endelevu wa miti ile na pia kwa ajili ya usalama wa binadamu au wananchi wanaopita. Asante sana. Miti tuliyoileta ni shirika limeona kwa shule hii tumeleta miti 600 ambayo tumeikabidhi katika shule hii, lakini ni aina ya miti ya mkongo ambayo tunaamini itakapokuwa inakuwa, basi itakapokuwa watu wanaweza wakapata wakaivuna kwa ajili ya kutengeneza mbao mbalimbali na kuendeleza kiuchumi. Lakini pia tunaendelea na zoezi hili katika mkoa mzima, tukipanda miti katika wilaya zetu za mkoa wa Pwani ikiwemo Kibaha, Bagamoyo, Mafia, Kibiti, Mkuranga na Rufiji. Na mtakumbuka kwamba tuna mradi mkubwa sana wa kuzalisha umeme wa megawati 2115 ambao umeme ambao utakuwa unatokana na maji. Sasa katika kuhifadhi maji lazima uangalie mazingira. Kwa hiyo miti hii tunayoipanda ni ishara ya kuonyesha kwamba watu watunze mazingira kwa ajili ya kupata vyanzo vya maji viendelee kutiririsha maji vizuri, na bwawa wetu la Julius Nyerere liweze kuzalisha umeme wa kutosha kutokana na maji. Kwa hiyo naomba nihamasishe sana wananchi tuendelee kutunza mazingira kwa sababu tunaamini.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.